Some of these proposals, we need to throw them out completely.
Huku shule nyingi zikifunguliwa nchini, serikali na wadau kadhaa katika kaunti ya Narok wameungana na maafisa wa shirika la FAWE ili kuhakikisha wanafanikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa watoto kielimu na katika shule zote. Hayo yanajiri baada ya takwimu za utafiti wa afya na idadi ya watu KDHS ya mwaka 2022 kufichua kuwa mimba za mapema zimepungua kwa asilimia 12 kutoka asilimia 28.
Girls come to school with it, and it's not just them, I think most of their partners. When they are
Pregnant.
kill himself or kill herself.
Ni onyo ambalo natoa kwa wale ambao kazi yao ni kuvizia wasichana wadogo wadogo, ya kwamba hatutawachilia na sio mambo ya kawaida tena, bali tutawachukulia kama wahalifu vile inavyotakikana.
We should support our girls. We also agree that parents also should play a very important, crucial role in making that the girls go to school and preventing also these pregnancies from happening. What's the role of parent? The role of parent is to guide.
For a long time, Narok County was leading in teenage pregnancies at 40%. But with the KDHS 2022, it has dropped to 28%. And we want to say this is a very good work from the partners and the line ministries who are working on it. And the work has not ended. We need to really continue working so that we reduce this 28% to a one digit, at least below 10 in the coming days.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupunga unyunyu, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde na kusihi usibanduke ulipo.